No. Ama ni aje? Tuko pamoja? Kisii tumeelewana? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Mimi naelewa pia ya kwamba bado tuko na matatizo ya hospitali. Wananchi wengi wanauza mali yao wakienda kulipa gharama ya hospitali. Tumesema kabla Disemba mwaka huu tutakuwa na bima ya afya ya NHIF ya kila Mkenya, kila Mkenya. Wewe ambaye huna pesa ya kulipia NHIF, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Na wewe ambaye unalipa shilingi 500, tutakusaidia kupungua iwe shilingi 300, na tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anaweza kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Tutatembea pamoja? Mnasema tutembee pamoja? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaunda hii serikali pamoja. Harambee! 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 Mimi niko na swali mbili ya mwisho. Maswali mawili peke yake. Mtanisaidia kujibu? Only two questions. Swali ya kwanza. Mumesema tubadilishe katiba ama uchumi? Mumesema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuondoe njaa. Nasema tubadilishe uchumi. Kitendawili anasema tubadilishe katiba. Mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema ama tubadilishe uchumi vile Kenya Kwanza inasema? Tubadilishe uchumi. Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili. Mtanisaidia kujibu? Sasa hii uchumi tumekuwa tukipanga na huko juu inaitwa trickle down. Ati wadosi kule juu, watu wanajulikana kule juu, kampuni kubwa kule juu, ati wakifaidika nyinyi pengine mtapata hapa baadaye. Mumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani wa sasa anaitwa Joe Biden amesema hiyo trickle down inafanya watu wengi kuwa maskini na wachache kuwa tajiri. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Isecha, mnataka tuendelee?